Pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu popote pale anapokuwa anatakiwa atambue kwamba anayo mambo matano yanayomuelekea. Jambo la kwanza, kukataza yale yanayoitwa munkar. Kila Muislamu ana wajibu wa kukataza munkar, na munkar ni yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuacha mwenyewe kufanya munkar, lakini pia kuwakataza wengine wasifanye munkar. Jambo hili tukisimama nalo kwa kujikataza wenyewe kwenye yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, ikawa sisi kila mmoja wetu anajikagua kila kile ambacho anajua fika kwa Mungu amekikataza hakitaki, akakikimbia akakiwacha. Lakini haitoshi kukikimbia yeye tu, lakini pia akasimamia kuwakataza na wengine wasifanye kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Kwa kufanya hivyo kuna malipo makubwa ndani yake. Kwa kutofanya hivyo, kwamba unajua haya Mungu hayapendi, ujikatazi unayafanya na wala husimamii kuwakataza wengine. Mungu anatupa mfano ndani ya Qur'ani wa watu waliolaaniwa wakapata adhabu. Kosa lao, Mungu anasema kwenye Qur'ani, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani juu ya yale ya munkar wanaoyafanya. Wanajua Mungu hayataki, hawajikatazi wenyewe na hawakatazi wengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa watu wengine ndani ya Qur'ani kuwa walikatazwa wasifanye, hawakukubali kuacha munkar, wakaendelea kufanya. Lakini sio wao tu, kuna na wengine ambao walikuwa wanaona hakuna haja ya kusema, wakae kimya tu. Mwenyezi Mungu analieleza ndani ya Qur'ani ili kwa kusema baada ya bismillahir rahmanir rahim, falamma nasu ma dhukiru bihi, zama kwa hao wamekatazwa, lakini yale yote waliokatazwa hawakuyasikiliza wakaendelea. Anjaina alladhina yanhauna anis sui, anasema Mwenyezi Mungu tuliwaokoa adhabu ilipokuja wale tu waliokuwa wanawakataza wenzao kwamba haya mnayoyafanya sio mazuri. Kwa hiyo kusimamia kujikataza wenyewe asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia aliyoyaharamisha, lakini pia kubeba wajibu wa kuwafahamisha na wengine kwamba haya hayafai, ni sababu ya kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tujiepushe nalo linaitwa kaful adha, kujizuia kufanya maudhi kwa wengine. Muislamu kila anapokuwa anatakiwa ajikague yeye asiwe ndo sababu ya kuwaudhi wengine. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawasawa ni yule ambaye wanapata salama Waislamu wenziwe kutoka kwenye ulimi wake na mkono wake. Yeye hawi sababu ya kuwaudhi wenziwe. Na wanazuoni wakatuambia, kama vile ambavyo pana malipo ya thawabu mtu anapofanya matendo mazuri, ndio hivyo hivyo kuna malipo ya thawabu mtu anapojizuia kuwaudhi wengine.
Wapo baadhi yetu hawakosi kipindi cha swala, hawakosi aina yoyote ya funga, wanatoa zaka na sadaka, lakini hawajali jambo hili la kuwaudhi wengine. Kwa hili nalo ni jambo muhimu linalopasa kila mmoja wetu kujikagua, mimi sio sehemu ya maudhi kwa wengine, ili aweze kujirekebisha na kusimama kwenye mstari wa sawasawa. Jambo jingine linaitwa ghadhul basar, kuinamisha macho yako usiangalie mambo ya haramu. Hili nalo kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya hivyo na kujikagua. Yeye huwa anainamisha macho yake kuacha kuangalia yale ya haramu. Mwenye kuacha kuangalia ya haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atambadilishia afanye iwe ni nuru katika moyo wake. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wainamishe macho yao wasiangalie vya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Sadaqallahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kuwa nalo linaitwa raddu salami, kurudisha salamu pale unaposalimiwa. Jambo hili limewekwa ni katika mambo mema, bali ni wajibu. Unaposalimiwa ni wajibu kuitikia. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hii tabia ya kutoleana salamu na kupokea kurudisha salamu kuwa ni sababu ya kujenga mapenzi. Pale alipowaambia masahaba, na ndo tunaambiwa na sisi, awala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, je, siwafahamisheni nyinyi juu ya jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Akasema afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Kwa hiyo kutoa salamu, lakini kurudisha salamu, na kwamba kurudisha ni wajibu kwa kila anayetolewa salamu. Jambo la tano, kuamrisha mema. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuamrisha mema, sio atosheke kwa kuwa yeye anafanya, lakini abebe wajibu huo kwa kuwafikishia na wengine. Na mambo haya matano ameyataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawatahadharisha maswahaba na kile alichokiita vikao vya njiani, aljulusu ala turuqati, Masahaba walikuwa na utaratibu wanavyo vikao vyao, kama ambavyo sisi leo tunavyo vikao vyetu, wengine kwenye mahoteli makubwa, wengine kwenye kahawa, wengine popote pale watu wanakuwa na vikao vyao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha masahaba, wakasema, Rasulullah, vikao hivi hatuna namna, ndo tunavyokaa tunazungumza mambo mbalimbali. Akawaambia, kama hapana budi, hakikisheni mnatoa haki ya njia. Walipouliza juu ya haki ya njia ndiyo ipi, akawaambia, kwanza, kuacha kuangalia haramu. Pale kwenye kikao muinamishe macho. Pili, kujizuia kuwa nyinyi ndio sababu ya kuwaudhi wengine. Kikao chenu kisiwe ndo chemchem ya kuudhi wengine. Kisha kurudisha salamu. Mkisalimiwa rudisheni salamu. Kisha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kila kikao unachokaa hakikisha mambo haya yanapatikana. Na siku hizi vikao vya njiani vimo ndani ya simu zetu, kile kinachoitwa social media. Kila kikao cha njiani ulichonacho kwenye simu yako, hakikisha mambo haya yanakuwemo. Kuinamisha macho, isiwe kikao hicho ni kikao cha kuangalia vya haramu. Kujizuia kuudhi wengine, kurudisha salamu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة والأزواج نبيك عمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.